Kwa hiyo kwa kukuaminisha kwamba mnaenda kukutana na timu kubwa kidogo mmepata amani.
Hii nimepata amani kwa sababu nitaendelea safari zangu.
Kwa nini sasa? Lakini shemeji, kama mkifungwa,
Aibu kubwa sana. Staili ya mbwa mwitu.
yaani Yanga kazi anayo.
Leo Yanga kazi anayo kweli.
Leo kazi anayo.
Anayo kazi kubwa.
Mbwa mwitu.
Yanga anatufunga tufunge kwenye penalty. Ndani ya dakika 90 sitaki kufungwa na Yanga.
Shemeji haiendi penalti.
Angalau narudia tena mechi ya leo Simba kama anashinda ana mambo matatu yanakwenda kutokea.
Mechi ya leo kama
Kutana nao leo. Leo Simba atakuwa kama mbwa mwitu.
Kwa nini?
Mbwa mwitu kawaida, lakini mimi na kitu kimoja kimenifurahisha sana.
Kipi hicho?
Yaani kimenifurahisha sana katika mechi zote.
Ndio shemeji. Kwanza shemeji, tukirudi nyuma, wapi wamekuonyesha kwamba wameheshimu, wamekubali kwamba Yanga timu kubwa? Wapi kwanza?
Ile
Maana Yawi sasa amekuwa tarehe 16 mwezi wa 9 ndo leo. Dabi ya Kariakoo, jezi hapa dhidi ya kijani. Leo zitakuwepo pale Estadio di Benjamini. Na kwa sababu shemeji umevaa hivi, mechi ipo, hamwezi mkakimbia.
damu. Mechi ipo.
Ipo.
Mechi ipo. Kwanza tu Mungu ametujalia afya njema kama kawaida tu kwenye maeneo yetu ya kujidai.
Ndio. Ndio.
Tukiwa tunasubiria wakati ufike.
11 hii.
Saa 11.
Pamoja tushajua.
Game ipo na haina kipengele.
Haina kipengele hiyo dabi.
Haina kipengele.
Shemeji, nimesikia jana watu wanatamba, makocha wamezungumza jana.
Ipo. Jana kila mwalimu unajua mawazo ya mpira huwa yanafanana. Na mawazo ya kwanza kabisa ya shabiki wa mpira duniani ni kila mtu anakuwa na wazo kama waliokuwa nao walimu kwamba lazima timu itafanyaje?
Ndio. Itashinda.
Itashinda. Lakini mimi na kitu kimoja kimenifurahisha sana.
Kipi hicho?
Yaani kimenifurahisha sana katika mechi.
Ndio shemeji. Kipi?
Hayo nilikuwa nazungumza kila siku. Ndio maana tulikuwa nasema kwamba viongozi wa Simba walioingia sasa hivi wana mtazamo sahihi wa mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, hususan wanachama wa Simba, kwamba wame appreciate, yani kwamba wanakwenda kucheza na timu kubwa. Yaani ilikuwa tatizo Simba alikuwa anakwenda kucheza kama anacheza na timu ndogo. Walikuwa waiheshimu Yanga watu wa Simba. Viongozi walikuwa waiheshimu, lakini chini ya uongozi wa
Magoli.
mzee Magoli, hii mimi imenipa faraja kubwa kwamba kutambua kwamba anakwenda kucheza na timu kubwa nchini Tanzania na ni timu ngumu, inahitaji kufanya kazi, ufanye kazi kupata alama tatu kwa Yanga.
Ngoja ngoja. Kwa hiyo yaani wewe kilichokufurahisha ni kukubali ya kwamba kesho mnaenda
Wamekubali, yani kukubali uongozi kabisa, kwa sababu lazima kama unaweka ahadi ya B ya milioni 100 mechi moja, hiyo ni nidhamu ya hali ya juu kumheshimu.
Yaani nidhamu.
Hiyo ni nidhamu ya hali ya juu.
Kwa hiyo kwa kukuaminisha kwamba mnaenda kukutana na timu kubwa kidogo umepata amani.
Hii nimepata amani kwa sababu hiyo si unakwenda kwa tahadhari, unajua kabisa kwamba nakwenda kwa mkubwa mwenzangu.
Kwa nini sasa? Tahadhari na kuwepo.
Mwanzoni tulikuwa tunaingia tunakwenda kuchukua goli 5, tunachukua goli 2, tulikuwa tunakwenda kama tunakwenda kucheza labda na Lipuli, unaelewa?
Mlikuwa mwaheshimu.
Tulikuwa, lakini sasa hii sasa ndio thamani sahihi ya ligi ya Tanzania kumheshimu Yanga ndani ya ligi yetu. Ndio hii iliyofanywa na uongozi ulioingia sasa hivi.
Na mimi nafikiri sasa hivi yawezekana Yanga ndio walikuwa wanakitaka hichi sasa. Mwaheshimu.
Hata mashabiki wa Simba ndio Yanga walikuwa wanakitaka hiki, lakini kwa sababu tulikuwa tuwaheshimu ndio maana tulikuwa tunakutana na kipigo mara kwa mara. Lakini kwa sababu viongozi wa Simba wameheshimu na kujua Yanga ni timu kubwa na ni timu ni ngumu, na kuifunga Yanga lazima ufanye kazi, ndio haya tulikuwa tunahitaji siku zote.
Ngoja kwanza shemeji, tukirudi nyuma, wapi wamekuonyesha kwamba wameheshimu, wamekubali kwamba Yanga timu kubwa? Wapi kwanza?
Ile kitendo cha kusema tu kwamba mechi Simba akishinda anachukua milioni 100 mechi moja, hiyo sawa.
Maana
Mechi unaahidi na Real, unaahidi na Raja Casablanca, unaahidi na Wydad, wa Mamelodi Sundowns, ndio unaweza ukamwekea kwenye ligi, huwezi kuweka hela ya namna hiyo.
Na kina Wydad, kina Mamelodi Sundowns huko.
Lakini huu ni kwamba tu kwamba viongozi wa Simba wametuliza akili na kukaa chini na kujua kwamba hii timu tunapambana nao si ya kawaida na ni timu ni kubwa. Lazima tuweke morali kwa wachezaji wetu. Na narudia tena, mechi ya leo Simba kama anashinda ana mambo matatu yanakwenda kutokea.
Mechi ya leo kama Simba anashinda ana mambo matatu. Tuanze na ya kwanza.
Kwanza moja, kwanza kuleta umoja ndani ya klabu ya Simba. Hilo alikumbukwe.
Ndio.
Kuleta morali kubwa kwa mashabiki wa mpira wa miguu wa Simba Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, duniani kwa ujumla.
Ndio.
Tatu, mwekezaji wetu Joseph Rwegasira atakuwa hana jezi hata moja atakayobaki nayo.
Mkimfunga Yanga leo.
Hasa utatambaje huna jezi ya umemfunga Yanga alafu utatamba huna jezi ya Simba?
Hapa nimekuelewa, watu watahitaji kutamba, watarudi dukani.
Unarudi dukani sasa kama ninaweza kusimama na Yanga mimi nikapiga naye story na asiniambie chochote.
Wacha wewe. Sio mambo ya kuonyesha logo hii.
Ukipigwa blaza, mimi sitaki, yani nakwambia hivi, tunamuomba Mwenyezi Mungu Jumanne ya leo au upande wetu kama tulivyoota ndoto kwamba tumeshinda, basi ndio tuweze timie.
Mimi nilijua shemeji, katabasamu katabasamu haka wewe si umeshachungulia huko.
Acha kuchungulia, yani kwamba uongozi ulichokifanya ndio wana Simba tulikuwa tunahitaji serious ya namna hiyo. Yani ule userious ule userious walioonyesha safari hii, sisi tuna matumaini ya kwamba kama kwetu tunakwenda kucheza mechi.
Wawe serious na mechi.
Sio, umeelewa?
Hapa sasa ndo nimekuelewa. Kumbe walivyoonyesha userious, umeona kuna mwanga.
Sasa hivi wameonyesha, sasa kuna mwanga kama kuna userious. Huwezi kuona kama unakwenda kucheza na Yanga, unakwenda kucheza kama unakwenda kucheza na Lipuli, unakwenda kucheza na Ndani, unakwenda tu unapeleka timu kama mnataka kwenda kuogelea. Haiwezekani.
Ndio maana walikuwa wanawafunga tu.
Njia alikuwa anasubiria tu kwanza, lakini sasa hivi wanajenga morali kwa wachezaji, wamejenga morali kwa mashabiki wa klabu ya Simba. Yaani kila mtu ana imani kwamba mechi iko ina maandalizi sahihi ya kwenda kucheza na Yanga. Ndio hivi ndio tunahitaji sisi.
Lakini shemeji, sawa wameweka morali, lakini Yanga si unaijua.
Yanga tunajua wana timu nzuri, na ndio maana hayo maandalizi yote tumeyafanya kwa usahihi, kwa utulivu, kwa kuijua Yanga kwamba Yanga ni timu kubwa na Yanga tunaiheshimu, miongoni mwa timu ngumu na inataka kuweka historia yake na rekodi yake kwenye klabu yetu. Na sisi ndio maana hilo sasa tumejaribu kwenda kulichukulia userious mkubwa. Mimi niwashukuru sana viongozi wa klabu ya Simba kwa kulionyesha hilo. Hiyo wamejaribu kutushawishi kwa watu kwamba sasa tukae karibu na TV, tuangalie mpira, tuende uwanjani tukaangalie mpira.
Kwa hiyo shemeji unaenda uwanjani eh?
Mimi siendi.
Shemeji.
Sasa nilishasema tangu mapema.
Mbona msimamo uko vile vile pamoja
Bado kwanza bado.
kuna vitu bado viamini amini.
Bado Yanga, ukifunga Yanga kazi wewe. Lakini kwa kuwa sisi timu yetu ni Simba na sisi wana Simba, imani hiyo kwa hicho kilichofanywa na viongozi, sisi wengine tumehamasika, tumeshawishika na mioyo yetu inajaa imani kwamba Simba anashinda. Lakini kazi ipo.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo shemeji ukichungulia hivi unaona kama ushindi ushindi hivi.
Ushindi unakuwepo, lakini tusubiri dakika 90 sasa mwamuzi. Kwa sababu jambo la kwanza shemeji, katika mpira wa miguu uamini timu yako inashinda. Haya matokeo mawili unakwenda kuyakuta ndani ya dakika 90, kwamba kama unatoa sare au kama unafungwa.
Ndani ya dakika 90. Ndio. Ndio.
Lakini la kwanza kabisa, la kwanza ukiamka asubuhi pia lazima useme Simba anashinda.
Lakini shemeji, kwa hiyo uwanjani uendi.
Wewe msiendi mpira.
Basi mimi ninakuomba shemeji, angalizia mpira sebuleni kwako. Usije ukapotea hiyo.
Na ndio maana nataka niangalie kazi zangu zinaisha namna gani popote itakavyokuwa. Kama ninaweza kuwahi nyumbani nitawahi. Nikiona nyumbani siwezi kuwahi, basi nitakwenda kukaa sehemu yote niangalie mpira.
Hapo utakapoenda kukaa hapo shemeji, tusije tukaambiwa kama hujarudi nyumbani.
Halo, inawezekana ukanikuta kama Yanga anafungwa niko Jangwani, kalala Jangwani. Yanga akifungwa tu nitakwenda kwa Ally Kamwe Jangwani. Nitakwenda lazima naambia nipe funguo nikae ofisini kwake.
Na laumu humu leo.
Nalala humu humu. Asubuhi basi kutakucha nitaendelea safari zangu.
Lakini shemeji, kama mkifungwa,
Aibu kubwa sana.
yaani nasema tusije tukakukosa, bora ukaangalizie nyumbani.
Uzuri wa hii ni lazima afungwe mtu.
Ndio, lazima mmoja atoke analia.
Mechi lazima mechi ifungwe. Mechi lazima mtu afe.
Mmoja atoke analia, mmoja anacheka.
Mmoja analia mmoja afe, lakini nina imani. Nina imani. Unajua kitu kimoja ambacho sisi tulikuwa tunakosea sana ni kuwadharau Yanga na kuwaona ni wa kawaida, ni timu ndogo. Tulikuwa tufanye maandalizi ya serious ya kutosha kwamba sisi tunakwenda kukabiliana na timu iliyo bora kabisa katika ligi ya Tanzania, ni mabingwa mara 4. Mnaelewa? Maandalizi hayo yalikuwa hayapo. Yanga tulikuwa tumuheshimu.
Ila sasa hivi ulivyoona heshima ipo.
Sasa hivi kwa viongozi hawa nimeona heshima ipo kubwa, wameiheshimu Yanga. Na ndio maana sisi watu wa Simba tunajinasibu kwamba leo huenda Simba akashinda.
Nikapata matokeo.
Kwa sababu kama unaweza ukawaita wachezaji ukazungumza nao ukawaahidi ahadi hiyo, na afikiri mimi nina imani tangu ligi imeanza kwa ligi ya Tanzania kwa ngao ya jamii au ligi, hawajawahi kupata ahadi ya namna hiyo au maandalizi ya namna hiyo.
Mimi sijai kusikia.
Kwa hiyo ukishaona namna hiyo kwamba tayari viongozi waliokuja pale wame appreciate kwamba ku accept kwamba Yanga ni timu kubwa, ukifanya mchezo unadhalilika kweli.
Shemeji, waambie mashabiki wa Simba wanaoenda uwanjani, ongea nao.
Wajitokeze kwa wingi, waende mpirani, wajae.
Wajitokeze wakati wewe uendi.
Sasa mimi sina shughuli zangu na kazi leo nimebanwa.
Shemeji, wewe hujawahi kuwaga na kazi za kuzuia kwenda kuiona Simba.
Ndio nawahimiza wana Simba wenzangu kwamba timu imeandaliwa vizuri, iko kwenye morali, viongozi wamefanya kitu wanachoweza kukifanya.
Kilichobaki sisi mashabiki kwenda kujaa uwanjani.
Kitu ambacho mimi nakihisi kesho kuna mambo haya Mawili.
mawili.
Nikukuta umekunja sura zaidi au sura ina meremeta.
Sasa tutafanyaje sasa? Sasa jambo hili sasa kwanza sema kwamba Mungu atakuwa ameamua kufanyia hivyo, sisi tuwe kwenye hali hiyo. Hatutafanya, hatutakataa. Lakini tunachotaka kuangalia kwanza, cha kwanza kabisa kwamba ni maandalizi ya timu yakoje. Maandalizi peke yake ya timu mimi yamenishawishi na kunipa uhakika ndani ya akili yangu kwamba Simba anakwenda kuweka upinzani mkubwa kwenye mechi hii leo jioni na kuweza kushinda.
Hapo sasa mimi shemeji nimekuelewa vizuri. Ongea na wanayanga ambao ukiwafunga unaenda kukaa kwenye ofisi ya Ally Kamwe. Ongea nao.
Najua Yanga ni timu ngumu. Najua. Rafiki zangu wakina Godi Yanga, kina Mwalimu Yanga, kina Nasolo Yanga. Tunajua kweli ni ngumu, lakini tuna morali ya kuifunga Yanga leo. Morali upo. Inshallah labda Mwenyezi Mungu asitake, lakini maandalizi yaliyofanyika ni mazuri ambayo yanaonekana na sisi tumewaheshimu kama ni watu wakubwa kweli. Tunakuja sisi kikubwa.
Winga Pacome, winga Ecua. Pale mbele wameweka Mzize. Nyie mimi sijui itakuwaje leo.
Mimi miongoni ukinitazia Mzize huwa sisituki.
Au shtuki.
Yule mpaka mfanye mpango msimkabe. Yule mchezaji hamna yule bana. Labda ukiniambia Pacome na huyo nani huyo Ecua labda kidogo.
Ecua. Hatari Boyeli, basi tuweke Boyeli mbele.
Na labda Boyeli.
Au Dube.
Ndio maana sisi tumesema tumekuwa na adabu na heshima kwa siku ya Yanga kwa mechi ya leo. Ndio maana tumewaheshimu. Na ndio maana tumetengeneza timu yetu imara kwa kuishawishi kuwa na morali kubwa ya kuweza kukumbana wakina Pacome, wakina hao na wasema hao Andy Boyeli na Ecua.
Kina Andy Boyeli, alafu kuna Ecua.
Ndio tumeandaa ile timu.
Ila shemeji yule Ecua sijui mnamkaba na nani pale?
Kuna vijana wadogo wapo pale nakutana nao leo. Leo Simba atakuwa kama mbwa mwitu.
Kwa nini?
Mbwa mwitu kawaida wakimfuata hata angekuwa tembo lazima akimbie. Kwa sababu anakuja 100.
Wanakuja wengi yani.
Wengi. Sasa yupo unamuua, wakati unamkamata mwingine kasha donyoa tumboni, kasha donyoa kwenye miguu, kashangata hapa, kashangata. Kwa hiyo ndio tutakapocheza sisi leo.
Leo hiyo.
Leo tunacheza kistaili ya mbwa mwitu.
Leo Yanga kazi anayo.
Leo Yanga kazi anayo kweli.
Leo kazi anayo.
Anayo kazi kubwa.
Mbwa mwitu sio mchezo.
Nasema hivi leo Yanga kwa kuwa tumemheshimu, unajua ogopa mtu anayekuheshimu.
Ndio.
Anakuja kwa adabu sana. Na sisi tumemheshimu Yanga kweli.
Kazi anayo.
Kazi anayo. Sio ile ya nyuma alivyokuwa na uwezo wa kuifunga Simba kiurahisi sana.
Kama naona
Leo kazi anayo, na hata kama anaweza kushinda lakini damu itakuwa imetoka.
Damu itamwagika leo.
Leo atakuwa
Sio jasho.
Ama maandalizi yaliyofanyika ya Simba mimi yananithibitisha kwenye moyo wangu kwamba tuko sawa sawa kwa siku ya leo.
Mimi shemeji, naomba nikwambie matokeo ni 2-1.
Ni 2-1. Simba anafungwa.
Sijajua nani, ila 2-1.
Hujajua 2-1. Umeshafanya nujumu.
Anuju sijafanya.
Basi nujumu, acha tuangalie itakavyokuwa.
2-1.
Acha tuone itakavyokuwa. Acha tuone itakavyokuwa.
Haiendi hata penalti.
Na mimi kama Yanga anatufunga tufunge kwenye penalti. Ndani ya dakika 90 sitaki kufungwa na Yanga.
Shemeji, haiendi penalti.
Angalau nitakuwa na hoja ya kutaka kuzungumza.
2-1 mechi imeisha. Sio kanunulia tunguli sasa.
Acha tuone itakavyokuwa.
Haya shemeji, mimi
Lakini kwa mechi ya leo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya njema mpaka hapo saa 11.
Saa 11 saa 1 shemeji, kuna mawili, unipigie simu niambie kwamba unaumwa.
Mimi nitakupigia simu mapema sana. Mapema tu kisha mpira. Tena nitataka mic.
Sawa, hamna shida.
Wewe ukiona Simba anatoka kidedea, wewe nitafute mimi nachukua mic.
Na akifungwa pia?
Nani?
Akifungwa Simba.
Nitachukua mic nitaeleza ambayo nitakuwa nimeyaona.
Ambao utakuwa umeona.
Nitakuwa nimeyaona.
Haya shemeji, mimi nakuombea dua njema leo.
Tuko pamoja. Tuko pamoja.
Haya, endelea kuwepo maeneo yako ya kujidai.
Nipo kwenye maeneo yangu ya kujidai mpaka hapo baadaye.
Shemeji, ukaangazie mpira nyumbani sebuleni kwako.
Haina shida. Wewe mtu wa pili ananiambia namna hiyo, lakini nipo roho yangu bado inaniambia nashinda.
Yaani ni bora ukimaliza pale na ule saa 10.
Ndio.
Ule mapema saa 10.
Mbona unaweza kunitisha sasa?
Chakula ule saa 10.
Ina maana wewe nujumu yako unajua kama huwa zinapinduka nujumu, acha kwanza kati 90 tuzipe nafasi shemeji.
Sawa, ule mapema.
Ni sawa nitakula mapema lakini tuzipe dakika 90 kwanza nafasi yake tuone.
Yanga wamesema mpaka uwe na mwili kama wa kwangu.
Au nitakufa sasa shemeji. Nikishafikia huko nitakufa. Lakini Mungu aweze kusababisha, aweze kulikubali hilo.
Sio kweli. Ndio.
Mungu ana Simba anatupenda sana sana. Ili la leo Mungu atatunusuru.
Haya bana, mimi niko na shemeji yangu ana matumaini makubwa kwa sababu Ameiona Simba kwa mara ya kwanza inakwenda uwanjani huku ikiwa imemheshimu Young African, ambacho ni kitu ambacho alikuwa hajazoea kukiona. Anakwambia siku zote alikuwa anaona Simba wanajiandaa kama wanaokwenda kucheza na Lipuli ama Namungo, ila kwa mara ya kwanza ameona viongozi wakiwa serious kuelekea mchezo. Kwa hiyo ana matumaini makubwa kuelekea mchezo wa leo tarehe 16 mwezi wa 9 2025. Lakini mimi nimemshauri mpira aangalizie sebuleni kwake, akimaliza mpira, akimaliza kuangalia mechi akalale moja kwa moja.
Naingia chumbani kulala. Basi nishauri nioge kabisa na nini, kisha mimi nipiga na mswaki, nikimaliza mimi naenda kulala. Basi hamna shida. Acha tuone itakavyokuwa.
Haya, shukrani sana kwa kutufuatia mimi pamoja na shemeji yangu.
Pamoja. Tuko pamoja.